Mtetezi ya wanyonge, na hii leo nimekuja kuambia Wakenya kwamba meli imeng'oa nanga, na meli ambayo imeng'oa nanga ni meli ambayo inaongozwa Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani.
Poa bwana.
Na hii nataka kuambia pia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi kama jamii ya maeneo ya magharibi kule Luhyaland pamoja na jamii ya Obaguzi kule Kisii, tunawaomba ya kwamba tumeona kule Mlima Kenya ule kijana ambaye tunaweza fanya naye kazi ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro mchapakazi.
Anaweza.
So nataka kuambia Wakenya ya kwamba Mheshimiwa Rais juzi ametuambia kwamba ati tunaanza kuhara. Kama kuna mtu ambaye kuna waziwazi ambaye tumbo inamsumbua usiku na mchana ni Mheshimiwa Rais William Ruto, ya kwamba hatutakubali njama yoyote ya kublackmail Muluya jinsi ya blackmail wa Kikuyu. Wakati imefika Mkikuyu asimame kidete jinsi Wakenya wengine wamesimama. Na hii nataka kuambia jamii ya Waluya ya kwamba Mudavadi na Wetangula na Atwoli hawana nia yoyote ya kusaidia Muluya maskini. Hawana nia yoyote ya kusaidia yule Muluya mdogo ule wa chini kabisa. Na hii tunataka kuonya Wetangula, tunataka kuonya Atwoli ya kwamba kule maeneo ya magharibi ya Kenya tunasema Atwoli tawe, Atwoli tawe, Wetangula tawe, Mudavadi tawe, William Ruto tawe. Sisi kama vijana tumeamua kinagaubaga, tunasimama na Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Na hapo ya Matiang'i pia.
Vile vile tunaomba Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia, tafuta Daktari Fred Matiang'i, mukae naye chini ili tutengeneze serikali ya mwaka 2027.
Yes.
Ya kwamba mahali imefika hatutaruhusiwa uoga. Kenya ni nchi yetu, Kenya ni taifa letu, na sisi ni wazaliwa. Sisi hatujakujwa na hapa Kenya. Kenya ni nchi yetu na tuko hapa kudefend our right.
Yes.
Jinsi katiba inasema. Nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, usiusiwe uoga na mtu yeyote. Jamii ya Baguzi wamesimama na Raila Odinga muda mrefu, wamesimama na Wajaluo wenzetu muda mrefu. 207 Wakisii walitupigia kura, 2013 Wakisii walitupigia kura, 2017 Wakisii wametupigia kura, 2022 Wakisii wametupigia kura. Kisha saa hii kwa sababu Wanga amepewa bwana yake kazi na William Ruto, sasa anatuambia kwamba tu support William Ruto, ache Mkisii. Sisi kama vijana kutoka Luoland tuko nyuma ya Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Oh, Matiang'i oye! Matiang'i oye! Oye, Matiang'i! Hapo
Hapo hatubanduki. Kama mtu amekusaidia, jaribu kurudisha mkono kwa huyu mtu. Mheshimiwa Matiang'i ametosha kuleta mageuzi. Mheshimiwa Natembeya ametosha kuleta mageuzi. Na hii nataka kuambia Wakisii, usidanganywe na mtu wowote kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Simameni kidete. Jamii ya Baguzi wako mbele kwa sababu Simeon Nyachae. Nyachae alipopewa kazi na serikali kama minister wa cooperative akasaidia Wakisii, Wakisii wakakuwa na mali. Sisi Wajaluo, mtu anapiga kifua, wanasupport serikali na kumbe anasupport tumbo yake na girlfriend yake na boyfriend yake. Jambo ambalo tutaruhusu. Kama mtu amekusaidia, rudisha mkono. Na hii nataka kuungana na Mheshimiwa Senator wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka, ya kwamba sisi tuko nyuma yenu kama jamii ya Kisii bila kuuziwa uoga yoyote.
Hapo!
Sisi tuko nyuma ya Wakisii kwa sababu kama uongozi bora ya maendeleo tumeona Wakisii wako na maendeleo. Kama na uongozi bora ya kujenga taifa, Wakisii wako na maarifa ya kujenga taifa la Kenya. Vile vile tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Natembeya, wewe ndio mkombozi utakao kukomboa Muluya kwa maskini. Saa hii ukienda maeneo ya magharibi, hakuna gavana wowote kule maeneo ya Western Region ambaye analisha watoto wa chekechea kama Mheshimiwa Natembeya.
Hapo Matembea.
Natembeya anapeana maziwa, Natembeya anapeana vitabu kwa watoto wa nasari kidato ya chekechea. Nataka kuuliza, tuko na Lusaka, Bungoma, kwa nini hafanyi? Tuko na hospitali Jomong.
Kwa nini hafanyi? Tuko na Paul Otuoma. Kwa nini hafanyi? Tuko na Fernandes Barasa. Kwa nini hafanyi? Tuko na Wangamati. Kwa nini hafanyi? Tunataka kusema kama kuna kiongozi ambaye atasaidia Mluya kwa maskini na mambo ya uongo na kuleta usawa ni George Natembeya. Na hii nataka kuambia Gavana Natembeya, wewe ndio vijana wa taifa hii wamekuona kwamba umetosha. Sisi hatutoki maeneo ya magharibi, lakini tumeona uongozi wako, tumeona yale ambayo unafanya, tumeamua kwamba tutasimama jinsi Mluya amesimama na Mjaluo. Kama sio Mluya, Mheshimiwa Raila Odinga angefika mbali, amefika kisiasa. Imefika sisi kama Wajaluo turudishe mkono kwa Waluya pia, ya kwamba Natembeya ametosha kuleta usawa. Natembeya ndio gavana wa kwanza kutoka maeneo ya magharibi hapa Kenya mzima, kaunti yote 47, ambaye amepeana kazi kwa jamii yote. Enda Tanzania, kuna Kalenjin, kuna Jaluo, kuna Mluya, kuna Kisii, kuna Mkamba, kuna Kikuyu, kuna Muhindi, kuna Masai, kabila zote wako Tanzania. Lakini gavana huyo amegawa nafasi ya ajira ya kaunti itoshavyo. Hakuna mtu ananungunika, hakuna mtu analalamika. So imeonyesha kwamba ishara tosha, huyu ndio ndume ambaye tukimpea akichaguliwa kama rais tutapata haki yetu kama vijana.
Hapo.
Ama vijana mnataka kipindi?
No.
Mnataka kipindi ya Ruto?
No.
Mnataka kutenga?
No.
Mnataka kupangwa?
No.
Mnataka mambo ya sijui affordable housing yenye hujui unajengea nani?
No. No.
My friend wa Kenya wenzangu, nataka kuambia Wakenya pembe zote mahali pote mlipo, ulimwengu kote, ya kwamba meli yetu ya Mheshimiwa Natembeya na meli ya Mheshimiwa Fred Matiang'i na meli ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro imeng'oa nanga sasa hivi.
Hapo.
Tuko tayari kama vijana milioni 7 kusimama nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia na nyuma ya Mheshimiwa rafiki yake Fred Matiang'i na nyuma ya Mheshimiwa mbunge mchapakazi wa Kiharu Ndindi Nyoro. Wakati imefika vijana, kwa sababu katika ujana ule kiongozi ambaye tunaona kama vijana ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Unapata fala fulani anasimama anasema kwamba Ndindi Nyoro ni corrupt kwa sababu anajenga shule ya public imekaa kama private. My friend, kama ni mambo ya corrupt ya kujenga mashule, kuweka kabro na kupaka rangi na kuweka tire na kujenga mashule kuwe na gorofa, Mheshimiwa Ndindi Nyoro shikilia hapo. Wacha hao watapeli ambao wanapiga mdomo wazidi kupiga mdomo. Mimi nataka kuambia mbunge wa Kiharu, sisi kama vijana tumejua ya kwamba wewe ndio kiongozi ambaye anastahili. Ukichaguliwa kama naibu ya Mheshimiwa Natembeya ama Mheshimiwa Matiang'i 2027, ya kwamba wizara wa elimu tutaweka chini ya ofisi ya Deputy President ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kama Ndindi Nyoro ni mbunge anatumia pesa ya CDF vizuri na amedhihirisha kwamba anaweza kuleta mageuzi katika kwenye sekta ya elimu, kwa nini akichaguliwa, kwa nini asichaguliwe kama naibu rais? So tunakuomba Mheshimiwa Ndindi Nyoro, accept ya kwamba sisi kama vijana tumekudhinisha kama mgombeaji ya mwenza ya Mheshimiwa George Natembeya. Wewe ndio the deputy governor Natembeya. Vile vile tunataka kuambia Matiang'i, tafadhali tuweke ubinafsi yetu kando, tuzungumuze. Tafuta ndugu yako Natembeya, tafuta ndugu yako mdogo Ndindi Nyoro, mketi kwa ofisi muelewane ya kwamba wewe Matiang'i na wewe Natembeya, ni nani atasimama kama rais? Kwa sababu the deputy ni moja hapa Kenya, ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hakuna mwingine.
Hapo.
Hapa kuna bargaining power. Mambo ya deputy president from Mount Kenya ni mtu mmoja ambaye hakuna bargaining. Huyu tunampea Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwa sababu anastahili na kuna uwezo na kuna capacity ya kukuwa deputy president kwa sababu knowledge ambayo kunayo.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Tunataka Ndindi Nyoro akichaguliwa kama deputy president 2027, tunaweka wizara wa elimu chini ya ofisi yake kama deputy president ili tukuwe na public ionekane kama private, kwa sababu akona knowledge na kuna skill na anajua sababu ambayo anaweza fanya hizi mashule zetu ambayo imeonekana ambayo imechakaa inaweza kuwa sawa.
Na hapo.
Jambo langu pia nataka kusema kwamba Mheshimiwa Matiang'i ni jamaa ambaye anajielewa. Kama tulimpeleka kwa education akanyorosha, tukampeleka communication akanyorosha, tukatoka analog tukaenda digital, akapelekwa kwa mambo ya interior. Mheshimiwa Matiang'i, the first time sare ya polisi ilishonwa na vijana wa NYS hapa Kenya, kwa sababu alikuwa anataka kujenga Sekta ya serikali kwa sababu kuna watu ambao ni wafisadi, waizi ambao walikuwa wanataka kukulia uniform ya askari. So tunaona ya kwamba Matiang'i akuwa katika kwenye serikali yetu mambo itanyooka. Hatutaki serikali ya KANU, hatutaki serikali ya blackmail, ya kupiga kipindi. Hatutaki maombi Kenya, tunataka kazi. Kama Ruto anataka maombi, aende mbinguni kwa Yesu Kristo, ndio kuna maombi. Hapa Kenya tunataka kazi. Na hii jambo yangu ya mwisho, nataka kuonya jamii ya Mrembe, tafadhali mchungane na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Kabisa.
Ruto alibeba Biblia miaka 5 Mlima Kenya, akasema sijui ngai wakwa, sijui mgani goso, sijui Bwana sifiwe, sijui. My friend, learn from your brother. Usijaribu kukaribia Ruto ati anakudanganya ati ameleta bonus. Ujiulize, bonus ambayo Ruto ameleta ni bonus ambayo ametoa pesa yake ama ni bonus ya Mumias Company? Kwa sababu Mumias Company hawana capacity ya kusiaga miwa ya kupeana wakulima bonus. Na vile vile mambo ya hii bonus hii ambayo Ruto anazunguka naye akidanganya Waluhya, hakuna wabunge walikaa chini wakapitisha sheria ya ama mswada ya fedha ya kupeana wakulima ya miwa bonus yao.
Hapo hiyo ni uongo.
Hakuna, ni uongo peupe.
Yeye amepata pesa wapi?
Yeye amepata pesa wapi ambayo anadanganya Waluhya ati nimeletewa bonus?
Eh?
Muluya, usijaribu kukaribia Mudavadi, usijaribu kukaribia Wetangula na Atwoli na Mheshimiwa Rais Ruto. Anafanya siasa ya divide and rule, siasa ya Kalongo, siasa ya kutapeli, ya siasa ya black hadi oh bwana Ruto anajua hata verse yenye iko kwa Biblia, ana quote tu hata kunena huko mbele ukipata.
Anabeba tinga moja from here to there.
My friend, tinga moja ndio inasunguka ati unaona tinga tinga imefika.
Tinga moja.
My friend, hatutaki mtu anakata miwa kwa shamba. Tunataka rais yenye anafanya kazi. Kukata miwa sio kazi ya rais.
Yes.
Rais ni kutekeleza, ni kuweka signature ili viti kuwe sawa. Jamii wa Luhya, chungeni sana.
Yes. Yes.
Leo hii Wakikuyu wameruka Ruto kwa sababu gani? Alidanganya Wakikuyu ya kwamba akademia ama makademia itatoka kwa shilingi 100 ifike 1 kg 200 shilling, yenye hakuna. Leo hii makademia kule Mlima Kenya inauzwa 50 bob per kg.
Na wapati bonus.
Nani muongo? Na bado wapati hiyo bonus.
Ai, hawapati.
Bonus ya kahawa hakuna Mlima Kenya. So bonus ya miwa imetoka wapi? Kama ya kahawa ndio hakuna Mlima Kenya, hii yenu iko wapi? My friend, watu wa Mrembe, msidanganywe. Mko tena kiongozi mmoja, dawa ya ufisadi, dawa ya umaskini ambayo ni Mheshimiwa Gavana Teziang George Natembeya.
Natembea.
You are very wise.
Hapa tutoke. Vijana, kama tutajipanga vijana, William Ruto atatupanga. Na kwa sababu tumekuwa wajanja hadi ameaccept majina ambayo sijui akina nani anamuita. Yeye pia amejua kwamba anaitwa hiyo majina. Mimi nataka kuambia vijana, tuache mambo ya matusi kwa mtandao, tu focus na maisha yetu, ya kwamba kama kuna mtu tutamshinda saa 12 na kura milioni 12 ni Mheshimiwa William Ruto.
Hapo, hapo, hapo. Yeye atakuwa ameenda.
Na nataka kuambia vile tutashinda Ruto. Wakikuyu kuna 4M. Hiyo ni kura. Waluhya wako na 3.5, ukiongeza hiyo ni 7.5M. Chukua kura ya Mkisii 1.2, ongeza kwa hiyo 7.5, hiyo ni kura ngapi?
2 million. 9 million.
9.6.
5, 9.6.
9.6, yeah.
9.6.
Ongeza Nairobi.
Ukijaribu kupiga hesabu hiyo tumedeal na Ruto.
Ongeza Wajaluo.
Wachana Wajaluo, wapende wapigie Ruto, wapende wawache.
Wapende walale nayo, wapende walale.
Hatutaki kura zao,
Okay, okay.
Hiyo ni kweli.
hatutaki.
Kwa hivyo Ruto anashindwa na milioni 12.
Nikikuja chukua kura jamii Oria 600,000, ongeza hapo, hiyo ni kura ngapi?
Lakini Ruto ataweke Wajaluo.
10.1 M. Ruto ako wapi?
Wajaluo wapigange kura, bado watashinda.
Hiyo ako wapi? Twende maeneo ya Coast Region ndio ujue vile tutashinda Ruto.
Sikudanganya.
Chukua Ali Hassan Joho na chama yake, weka hapo 800,000, weka hapo, inakuja ngapi?
Wewe si Jaluo. Wewe 2017 ulikuwa
Almost 10.9 M.
10.9. Hey.
20 nini?
Ruto anatupata wapi my friend?
Ataiba wapi?
Hawezi, hawezi.
Anatupata wapi? Anatupata wapi?
Ataiba wapi?
Hawezi.
Chukua kura ya Samburu County ya Masai, chukua kura ya Turkana, weka hapo. Chukua kura ya nini? Twende Kajiado, weka hapo. Chukua kura ya Narok, jamii ya Masai. Ukijumlisha hizo kura ya kaunti tatu ya Masai, Samburu, Kajiado na Narok, weka hapo kando.
Kuria na Kuria.
Ukiweka inatuletea 1M.
Vote inakuja ngapi?
Point nine.
11.1. Hiyo ni kura ngapi?
11.9. Ruto home.
11.9, hiyo ni kura ngapi?
Haya, weka ya
Twende Turkana.
Eh.
Ukienda Turkana, chukua kura kidogo sana. Kura 500,000. Ongeza hapo. My friend, ni 12 point 12 point.
ongeza kura ya kuja.
Sasa Ruto anatushinda wapi?
Ataiba.
Nimewapigia hesabu.
Rais.
Nimepigia hesabu rahisi na hizo ndio hesabu yetu inawaka. Hakuna mtu anaweza mka, but my friend. Hakuna mtu yoyote kutoka Turkana anaweza chagua Ruto. There's no way. Hakuna. Kama Moi amekuwa rais, wakakuwa maskini. Sasa wakaonja serikali ya Ruto kidogo, wakaonja serikali ya Uhuru Kenyatta, wakajua serikali ni muhimu. Nataka kusema hivi nikimalizia kwamba vijana wa Kisii tuko nyuma yenu. Tuko nyuma yenu kama bakteria.
Hapo!
Tuko nyuma yenu kama bakteria wa Kisii.
Matiang'i.
Hapo hapo.
Tuko nyuma yenu. Vile vile Waluhya, tuko nyuma yenu kama bakteria. Tunataka mageuzi ya uchumi, sio mageuzi ya uongo, sio mambo ya kipindi ya Biblia. Tunataka the real things ionekane kwa ground. Tunataka vitu matatu peke yake. Tunataka ajira kwa vijana, tunataka afya bora, tunataka elimu bora. Kwa sababu kama tuko na ajira, chakula itapatikana, kwa sababu ukiajiriwa utaenda kununua chakula. So tunataka vitu tatu: ajira kwa vijana, afya bora kwa wananchi na elimu bora kwa wananchi.
Nitaingia lakini
Imetosha. Hayo mengine tutapambana baadaye. Na watu watatu ambao kuna skill na wako na uwezo wa kuleta: Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Natembeya George.
oh.
Hapa kuna mingine.
Hapo, hapo.
So nataka kuambia wananchi, wacha Ruto apige kipindi, lakini siku ya uchaguzi William Ruto atatamani ardhi ya Kenya ipasuke imumeze, kwa sababu ile kitu ambacho itatangazwa, Ruto atatafuta mahali ya kujificha, na tutampea Ruto 2 weeks akijadili jinsi ataiba kura na hata pata namna ya kuiba kura.
Hapo.
Tutampea 2 weeks angalie namna ambayo atabadilisha matokeo, lakini itakuwa ngumu kwa sababu katiba inasema ya kwamba hapa polling station ndio mahali kura inahesabiwa. So tunahesabu kura kwa constituency level, ndio tutajua tuko na kura ngapi. Tukienda county level tumejua tuko na kura ngapi. So hata kienda naye katika kwenye ukumbi ya Bomas tumeshajua kura zetu ni milioni 12.5. So hakuna mahali atatuibia.
Ataiba akitoa wapi? Yeye mwenyewe hana kura, atatoa wapi?
Ataibia wapi? Sisi hatuendi Supreme Court. Kama unataka Supreme Court, tafuta lawyers mapema, tafuta evidence mapema. Tutakushinda na kuleta kichwa, tunakupeleka kule Amerika, tuko na Donald Trump atakufinya kweli kweli, hadi jua kwamba hakuna mchezo. Tunataka revolution. Angalia Trump baada ya masaa mawili hadi amebadilisha mtu kubwa. Ruto kuna 2 years and a half, anatenga, anatenga.
Bado anaweka Biblia chini bado.
My friend, Kenya ni nchi yetu, Kenya ni taifa letu. Nataka kuambia Wakenya wote tusikubali kununua uongo na propaganda na misingi ya ukabila.
Kweli.
2020, 2027 siasa ambayo tunaenda ni siasa ya sera, sio siasa ya ukabila, kwa sababu Ruto ana believe kwa ukabila na ukabila hii hatuna.
Yes.
Kama una sera hautachaguliwa hapa Kenya. So siasa ya 2027 is about sera. Kama sera yako utatuambia sera unataka kufanyia wananchi nini?
Hatutaki sera ya Ruto.
Sera ambayo tumejua Ruto ameuza sera yake yote. So Wakenya, Mungu awabariki, Mungu abariki nchi yetu, tukuwe na amani, tujipange kutoa William Ruto aenda afuge kuku zake polepole kule.
Wewe ndio mwesh, wewe ndio mwesh.